Shukrani sana kwa wewe ambaye umekuwa wa kwanza kupata notification ya video hii kwa sababu umesubscribe, umeshare, umelike, umecomment. Share na mwingine azidi kupata habari popote pale alipo duniani. Na leo tuna exclusive interview na Atlucky Njovu, moja kati ya watu ambao walitokea huko zamani sana way back na sasa hivi wamekuja wakimtumikia Mungu. Tunashare habari zao, na ukienda YouTube sasa hivi ukaandika Atlucky Njovu utakutana na video yake inaitwa Jipe Moyo. So iko hapa, tunashare vitu vingi sana, tunashare experience ya maisha ya dunia, maisha ya rohoni. Mungu akubariki sana kwa sababu umechagua Simamia TV muda kama huu. Atlucky Njovu, karibu sana. Atlucky, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Najua uko vizuri sana.
Yeah.
Kama itatokea mtu atakwambia mambo, huwa unaichukuliaje kwako?
Kwa sasa hivi yani napenda mtu aniambie Bwana Yesu asifiwe.
Kwani mambo ni dhambi?
Sio dhambi ila mazoea.
Najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawajaokoka zamani na pengine walikuwa kwenye dini nyingine. Sitaweza kuitaja, lakini naamini umetoka kwenye dini nyingine, umemea dini nyingine, kuna maisha ambayo yamebadilika. Huko nyuma ulipitia nini na mpaka ikakupelekea wewe kuokoka?
Huko nyuma kwanza nimepitia kwa kweli mambo magumu kidogo mpaka yamenipelekea mimi kuokoka. Kwanza kabla ya yote nishawahi kutana na nabii mmoja hivi anaitwa Frank Kilawa. Alikuja Mbeya hapa. Siku hiyo akaombea watu, akafanyaje, akanitolea unabii. Kipindi hicho mimi sisikii, yani kwa kama napita tu. Akanitolea unabii. Akasemaje, wewe ni mtumishi, okoka umtumikie Mungu. Nilivyoambiwa hivyo ila nikapuuza. Kwa kweli ningesikia mpaka yote haya yasingenikuta ambayo nataka kuyaongea mahali hapa. Siku hiyo nimetoka zangu pale nikarudi nyumbani, nikapuuza sana. Nilivyopuuza nikaendelea na maisha yangu. Unaona? Hapo majanga ndipo yaliponianza. Nikaanza kuumwa. Ule mkutano uliisha akaondoka, nikaanza tu kuumwa ghafla. Mara naumwa moyo, mara sijui nini, yani mambo mengi mengi ambayo hayaeleweki. Unaona? Baadaye nikakumbuka, yule mtumishi alisema hivi. Tena alisema utapata shida sana usiposikia sauti ya Mungu. Nikasema, yani sikuwa naniliu kipindi hicho, yani sikuwa naamini. Kwa nikaona manabii wengine wa uongo nini. Na watu wengine bado mpaka leo wanaongea hivyo, sijui manabii wa uongo, sijui nini. Lakini kiukweli ningesikiliza ile sauti nisingepitia haya ninayotaka kusema. Basi mimi nikaumwa sana, nikaumwa sana. Mwisho wa siku inabidi wazazi wangu waanze kuhangaika. Mahospitali ikashindikana, kwenye maombi ikashindikana. Unaona? Lakini mimi nikaanza kukumbuka, yani nikakata, kuna mwisho wa siku nikakata tamaa kabisa ya kuishi. Mwisho wa siku tumekaa tukapata mganga.
Naam. Sasa ilikuwa mwaka gani kipindi unaambiwa uokoke na haukuisikia sauti?
Ni kama mwaka 2017 ndo nilianza kupitia hayo mambo magumu magumu nini. Mpaka sometime ikafika hatua yani akili zikaruka kabisa. Nikawa yani chizi, naokota makopo, nafanyaje. Wazazi wangu wakakata tamaa na ndugu wengine wakakata tamaa. Kiukweli ni kama mtu alikuwa ananifanyia mchezo, alikuwa ananifanyia yote hayo, najua ni shetani aliruhusu kwa sababu yule mtumishi alishaona kusema wewe inatakiwa uwe mtu fulani. Ni kama vile hadithi ya Yona, unakuta mfano vile Yona alitumwa Ninawi lakini akakataa, ndo akapita sehemu ngumu, ndo ilikuwa mimi. Basi mwisho wa siku nikaugua, nikafanyaje pasipo kujielewa, nikapelekwa kwa mganga mmoja hivi. Napo tumetembea waganga wengi sana, sio mmoja. Tumetembea waganga wengi. Basi tukaangukia kwa mganga mmoja akatusaidia. Ila sharti lake likawa ni hili moja, mimi nitawasaidia. Wengine kote kwa kwanza mmechelewa, mmechelewa. Basi mwisho wa siku yule mganga alivyosema atatusaidia, kweli akatusaidia, mimi nikaanza kupata afadhali. Ila nilivyoanza tu kujielewa, nikaanza kukumbuka yale maneno ya yule mtumishi. Kusema yule mtumishi alishawahi niambia. Hata hivi niko hapa sipendi. Natibiwa hapa kwa mganga sipendi. Lakini nikimaliza kutibiwa kwa kweli niende kanisani nikaokoke.
Na hapo ulikuwa unamfikiria mchungaji nani ama pengine ulikuwa unafikiria kanisa gani?
Hapo sikufikiria kanisa. Yaani lengo langu kubwa nilikuwa nataka nimfuate Tanga. Hata wazazi wangu nasema mimi mmenipeleka kwa waganga, mimi sitaki. Sitaki, mimi ni mtumishi, mimi ni mtumishi, nipelekeni kwa naniliu Frank Kilawa. Unaona, kipindi hicho alikuwa Tanga. Wanasema basi tutakupeleka, subiri. Unaona, mimi hapo nikawa nafurahia, nafanyaje? Ndaenda huko, ndaenda. Tulikaa kwa huyo mganga ni miezi 3. Hapo miezi 3 ndo nimeanza kujielewa. Unaona, tulivyokaa miezi 3, baadaye ninavyoendelea kujielewa, yani mpaka nimekuja kupona ni miezi 6. Vile nataka tu kuondoka. Kweli kuna watu walikuwa wanakuja, wanaombewa, wanafanyaje, wanaondoka. Lakini mimi nikakuta wengine wakija wakitibiwa wanaondoka, wakija wakitibiwa wanaondoka, mimi siondoki. Naambiwa subiri, subiri, subiri. Yule mganga akaja kusema wewe hapo umepona, lakini kuna kitu kimekusaidia, unajua ni nini? Nikasema sielewi. Akasema mizimu ndio imekusaidia. Kwa hiyo mizimu inakutaka uwe mganga.
Naam, tuko na Atlucky Njovu, tuna exclusive interview na story maisha yake. Yeye ameokoka sasa hivi anampenda Mungu, lakini anatupa experience ya maisha ambayo ameishi. Kuna muda ukaongea kwamba katika kuzunguka kutafuta matibabu ulienda kwa mganga, umezunguka kwa waganga wengi sana, lakini mmoja kati ya waganga ambao ulifanikiwa kupata huduma zao ukasema kwamba amekupa sharti.
Hilo sharti ya kulisema kipindi hicho, alikuja kusema baadaye. Kusema ukitaka uwe free kuna sharti hili moja inatakiwa ufanye. Ukikataa inabidi urudi kwenye ile hali yako. Na mimi kurudi kwenye ile hali na nimeshapona. Nikawa hapana. Aliniambia hivi, ukitaka uwe free uende huko, ukubali wewe una mizimu na hiyo mizimu ndio ilokusaidia. Na mimi ndio hilo nimeligundua, umezunguka kwingi sana. Inatakiwa utumike, utumikie mizimu, ina maana uanze kutibu na watu wengine. Nikasema mimi nitawezaje, mbona mimi ni mtumishi niliambiwa, sio mganga. Wewe hapo mimi ndo nimekwambia hivyo. Wewe ni mganga mzuri sana, wewe sema tu hujui. Wewe kaa hapa mimi nitakufundisha. Basi mwisho wa siku mimi nikakataa, nikalia, mamangu mwenyewe akalia, watu ambao wananisaidia, yani sikuamini. Nikaanza kusema hivi kweli kwa nini hii hali nitokee mimi? Yaani najua hapa ndo nimepona, nimefurahi. Nikasema sirudi tena maisha ya hivi. Mimi ninachotaka namtaka nani? Namtaka Yesu. Imekuwaje tena hivi? Mpaka kuna siku nikawa natoroka, nikisikia sehemu wanaimba kanisani natoroka naenda, wakinikamata wanarudisha. Wakinikamata wanarudisha, unaona? Basi
Aliyekuwa anakurudisha ni nani?
wenyewe huyo mganga alikuwa na watu wake wengine. Unaona, wakawa wananishika wananirudisha pale, na nilikuwa naendelea kukaa kule kule porini mpaka miezi 6 ile hivyo, mpaka pale nilivyokubaliana nikasema saizi nimekubali, sitasumbua, nimekubali nitafanya chenye unataka. Nilivyokubali tu hivyo akaniachia huru. Kwa nikarudi mjini huku. Nilivyorudi huku mjini kuna watu wengi wakawa wanashangaa huyu binti amepona kwa mazingira gani? Wakawa hawaelewi, wakawa wanachojua tu mimi nimepona ila hawajui nini kinanisibu. Kipindi hicho ndo inatakiwa nivae shanga shanga hizi nini. Alafu ilikuwa kila juma ngapi? Kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili lazima niende.
Naam, na hilo eneo lilikuwepo wapi na ilikuchukua dakika ngapi mpaka kurudi tena mjini?
Hilo eneo siwezi kulitaja ila sio nje sana na mji wa Mbeya.
Ni kama dakika ngapi?
Ni kama masaa 2 tu.
Kuna kamwendo kakwenda.
Kuna kamwendo kidogo.
Sawa, kwa kusummarize story, najua ni safari kubwa sana ya maisha. Safari yako sasa ilianzaje ya wewe kutoroka kwenye mikono yao sasa, kwa sababu kila ukienda kuhudumu wanakukamata. Safari yako ilikuwaje sasa mpaka ukaona sasa hivi uko huru na hawaji tena?
Baada ya hapo mimi kisa hadi mpaka kuokoka. Kwa kweli kuna ile ndani nilikuwa nafanya sipendi. Kwa kweli nilifanya mambo mengi mengi, unaona? Ila nikawa natamani sana. Yaani hadi nikiona mtu yani yupo yupo tu njiani, sasa yani huyu yupo yupo, kwa nini asiende hata kanisani jamani? Yaani mbona mimi natamani, afu yeye Jumapili tu unakuta anashangaa shangaa. Mimi inabidi niende zangu huko nikarukeruke ngoma zetu basi nirudi. Unaona, baada ya hapo kitu ambacho kilinifanya mimi niokoke, naongea in short, kuna matatizo yalinipata. Sasa kuna matatizo yakanipata hapa katikati nini, yakaniumiza. Unaona, yalivyoniumiza Inabidi nianze kutafuta sehemu. Kwanza tu nikaanza kusikia kama sauti ya Mungu. Mungu huwa anatumia watu. Unaona, hata shetani pia anatumia watu. Kwa hiyo Mungu akawa anatumia watu wanakuja kunihubiria. Mtu tu anifahamu from nowhere tu anakuja anani, oh, Mungu anasema hivi hivi. Na nikipita hivi Mungu anasema hivi, nikifungulia redio Mungu hivi na hivi. Nikasema itakuwa ni wakati tu umefika. Ila sasa naanzaje? Afu naenda wapi? Unaona? Sasa hapo Mungu unaona akaona huyu hivi hivi haiwezekani. Kwa hiyo akanipa kama shida fulani. Hiyo shida ambayo hata kule siwezi nikasaidiwa. Inabidi hapo nianze kutafuta nini? Nianze kutafuta msaada mwingine.
Ilikuwa ni shida gani sasa ambayo ilikufanya sasa urudi kanisani na kule kwa waganga iwe imeshindikana?
Hiyo shida ilikuwa ni hivi. Mimi kuna mtu alinisaidia mpaka nimefikia kule, nilifanyaje. Kuna mtu alisimama ambaye ni mwanaume. Huyo mwanaume baada ya kupona nikaanza kuishi naye. Nilivyoanza kuishi naye tukajaliwa kupata, yani tulielewana kama kuelewana kwa sababu huyo mtu alikuwa na mtu mwingine, na maana mimi nilikuwa kama mke wa pili. Unaona? Nilipopata ile shida, shida ilikuwa ni mimi nilikuwa mjamzito. Nilivyoenda kujifungua, mtoto akafa kwenye mazingira kutatanisha, nikafanyia operation, mambo kibao yakatokea huko hospitali. Kwa mimi hapo nikaona hapa yani anayeweza ni Mungu peke yake. Alafu sielewi mimi mwenyewe, mganga ajigangi. Mwenyewe nikawa sielewi mtoto kafaje, kafaje, hospitali wanashangaa. Alafu ikaja tukio lingine, nimefanyia operation. Ikatakiwa tena nifanyie operation tena, eti wamekosea kunishona, sijui wamekosea kufanya nini, sijui kuna shida gani. Hapo ndo nikakata tamaa nikatoroka. Kuna wafanyakazi wa mkoani hadi walinzi wengine wakafukuzwa. Mimi nilitoroka na mimi nikatoroka kwenye mazingira kabisa kutatanisha. Itakiwa kesho yake ndo nifanyie operation. Baada ya kutoroka kule nikarudi nyumbani na kidonda changu, nikafanyaje? Wakawa wananitafuta, wanafanyaje, ila mimi nimejificha tu kimya. Hilo ndo lilinifanya kwa kweli nimtafute Mungu.
Sawa jamani, ana vitu vingi sana. Hakikisha umesubscribe hiyo notification ili tutakapokuwa tunazungumza naye tena kwa mara ya pili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii story. Kwa kifupi tu tuambie maisha ya rohoni, maisha ya kiroho yakoje sasa hivi?
Kwa kweli mwanzoni navookoka, kwa kweli ilikuwa ni shida sana. Yaani mpaka kupata amani, mpaka kuanza angalau kutelemka telemka. Si unajua mwanzoni unavookoka vile, yaani mambo yanakuwa ni magumu kwa kweli. Kuna stage ukifika pale yakiwa magumu umeshaokoka, kuna stage ukifika unakuta hapa ukiomba Roho Mtakatifu fast akashuka. Yaani mimi napenda kuzungumzia kwamba maisha ya wokovu yanaanzaga kama mtoto vile anavyozaliwa. Unavyozaliwa unapetiwa petiwa, unafanyaje? Unaweza kupata changamoto vile unavyozaliwa, lakini ukishazaliwa tu hivi katika kukua kwako utadekezwa, utafanyaje, utafanyaje. Kadri unavyoenda unakuta kuna ugumu. Mfano vile umekuwa kuwa mama yako alikuwa anakunyonyesha, anafanyaje? Mwisho siku tu sasa, huyu ili akomae inabidi aache kunyonya. Anaweka pilipili, kwa hiyo unakimbia, unaona kama katili. Hapana, anakufundisha. Ndo kuna maisha fulani ya wokovu, unakuta unapita misukosuko, ina maana unaimarishwa.
Yes, huu ni Atlucky Njovu, tumejua historical background itaendelea tena. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe hapo ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Atlucky, tuambie, wewe ni mwimbaji, mtu anaweza akabarikiwa vipi na nyimbo zako?
Mi huwa napenda kuimba kwa imani sana sana, ni mambo nayopitia nini, najua na mtu mwingine anapitia, namfundisha kwamba anapopitia hapo ipo siku atanyanyuka.
Itaendelea part 2, hakikisha umesubscribe iwe uwe wa kwanza kuipata hii notification ya pili ya historia ya maisha ya dunia na maisha ya roho ya kimwanadada Atlucky Njovu. Mimi ni Yuda J, asante sana kutazama Simamia TV.